Tumeishia pale Sister ametoka kuwauliza maswali ya mitego wana wote wanne wa mfalme. Yupo chumbani anafikiria yupi anaweza kuwa mfalme sahihi, ila kati ya hao wanne akampunguza mwana wa pili wa mfalme aitwaye Prince Kyle, sababu alikuwa ni kijana mwenye dharau, majivuno, roho mbaya, lakini pia ni mbinafsi. Hivyo Sister akaona moja kwa moja huyu hafai kabisa kumiliki kiti cha enzi, sababu akifanya hivyo hatakuwa na busara na anaweza kusababisha kumwagika kwa damu za watu wasio na hatia. Sasa kichwani kwake akabakiza watoto watatu wa mfalme. Mmoja ni kijana ambaye hapendi kabisa kuwa katibu na wenzio, yani ni mkimya sana, ila ni mwenye akili nyingi na busara sana aitwaye Prince Elian, na wa pili ni Princess. Yeye alikuwa na roho nzuri sana pia na moyo wa kusaidia watu anao. Alikuwa ni binti mdogo ila ana hekima za mzee. Sister akaona pia huyu ana kigezo cha kuwa mfalme. Mtoto wa tatu ni Prince Darion. Huyu alikuwa na hekima sana pamoja na roho ya kusaidia watu, ila udhaifu wake ni hasira. Huyu mtoto ana hasira sana endapo akiudhiwa au kudukumiwa haki yake, ila Sister alipokuwa akiongea naye mtoto yule alijua udhaifu wake na akawa anafanya maamuzi ya busara ili asije kuumiza watu wasio na hatia. Pia Sister akaona huyu pia anafaa kumiliki ufalme. Kwa hiyo kwenye mitego yake Sister watoto watatu wamefanikiwa kuvuka. Sasa akasema hapa lazima nitafute mtego mwingine wa kuwapa hawa watoto na tumaini nitampata tu mfalme sahihi. Baada ya siku 4 za mazungumzo na watoto wa kifalme, Sister hakurudi kwa mfalme moja kwa moja. Badala yake aliwaita watoto wote kwa nyakati tofauti na kuwapa majaribio ya vitendo, kila mmoja apimwe kwa hali ya maisha halisi. Siku ya kwanza ya majaribio, alimuita Prince Darion alfajiri. Sister, leo utapelekwa soko kuu kwa kazi ya kawaida ya watu wa chini. Utavalia kama kijana wa kawaida na nitakutuma kwa mfanyabiashara mmoja huko. Lakini kumbuka, hutajulikana kama mwana wa mfalme. Leo utaonja maisha ya watu wa kawaida. Darion alikubali, akavaa mavazi ya kawaida na akaenda sokoni. Alipofika, mfanyabiashara aliyekuwa ameandaliwa kwa siri na Sister alimtendea kwa dharau. Alimkashifu, akampatia kazi nzito ya kubeba mizigo ya chumvi na unga. Kisha akamdhalilisha mbele ya watu akisema, wewe kijana mvivu, una mikono lakini kichwa tupu. Hii si kazi za wavivu kama wewe, ni ya watu kweli. Watu wakaanza kucheka, wakamchomekea maneno ya dhihaka. Moyo wa Darion ulianza kuwaka. Uso wake ukabadilika, pumzi yake ikawa nzito. Alijaribu kujizuia, lakini hasira ilianza kumtawala. Ghafla, Darion akasimama na kumshika mfanyabiashara kwa nguvu mikononi. Mimi si mtumwa wako, alifoka, na usiniongee tena kama takataka. Mfanyabiashara alipiga kelele. Watu walikusanyika. Mlinzi aliyekuwa amejificha kwa maagizo ya Sister akamzuia Darion asivunje amani zaidi. Saa moja baadaye, Sister alifika. Alimkuta Darion amekaa pembeni, uso wake umejaa majuto. Sister, Darion, kwa nini hukujizuia? Darion kwa sauti ya chini, nilihisi kuonewa, kudharauliwa, na moyo wangu ulijaa moto. Sikujua kama bado niko mbali hivi. Sister, sasa umejua. Hasira haijifichi kwenye mavazi ya kifalme. Mfalme huweza kustahimili udhalilishaji bila kupoteza utu wake. Leo umejifunza udhaifu wako, na hiyo ni hatua ya kwanza ya mabadiliko. Darion alinyamaza. Hakuwa amefanikiwa, lakini moyoni alijua alihitaji kuendelea kujifunza kabla ya kutawala. Sister akaondoka huku akijua Darion moja kwa moja hataweza kuongoza ufalme huu sababu ya hasira nyingi anaweza kusababisha umwagaji wa damu na kuumiza wasio na hatia. Moja kwa moja akamfuta Prince Darion kwenye nafasi ya kuwania kiti cha ufalme. Siku ya pili ya majaribio, Sister alimuita Princess Alina kwa upole. Sister, binti wa mfalme, leo nitakutuma kwa kazi ya upole na busara. Kuna kijiji kimoja nje ya ukuta wa kasri, watu wake ni maskini sana. Utavaa kama msafiri wa kawaida. Utaishi nao kwa siku kadhaa bila kutaja wewe ni nani. Nitasafiri lini? Alina aliuliza. Sasa hivi, Sister alijibu. Na hautachukua walinzi wala chakula. Hii ni safari ya moyo. Alina alitii bila kuuliza zaidi. Alivaa vazi la kawaida, akabeba mkoba mdogo na akaondoka kuelekea kijijini, katika kijiji cha Lembula. Alipofika kijijini, watu walimtazama kwa shaka. Mavazi yake yalionekana ya kawaida sana kuliko yao, lakini alitembea kwa heshima. Alimkuta mama mmoja mzee akihangaika kubeba maji kutoka kisimani. Alina alikimbia na kumsaidia. Wakaongea kidogo na mama yule akamkaribisha kwake kula ugali na mboga ya majani. Saa kadhaa baadaye, mama yule akamuuliza binti, unaelekea wapi? Kumbuka Sister alimwambia usiseme kwamba wewe ni binti wa kifalme, hivyo unatakiwa ujue namna ya kuwa karibu na hao watu bila kujua utambulisho wako.
Princess akasema, mimi ni mgeni na sina makazi wala pa kwenda. Kwa huruma mama yule akasema, usijali mwanangu, kwa vile umenisaidia basi hata mimi nitakusaidia. Kesho yake Princess mida ya asubuhi alisikia kilio cha mtoto aliyekuwa ameumia mguu. Bila kusita, Alina akavua kikapu chake na kumkimbilia mtoto, akamsafisha kidonda kwa maji na kumfariji. Wakati wa usiku, aliomba kulala nje ya nyumba ya mzee huyo sababu kuna wageni mzee huyo aliwapata, ila kwa vile aliishi nao kwa upendo wakasema hapana, wewe lala humu humu ndani. Siku ya tatu asubuhi walinzi wakaja kumfuata mtoto wa mfalme. Sister aliandaa walinzi waende kumfuata mtoto wa kifalme baada ya siku tatu. Ile walinzi kufika, kila mtu alishangaa kuona walinzi wa kifalme. Watu ndio wakafahamu kumbe huyu ni binti wa kifalme. Mbona mavazi yake ya kawaida sana? Mbona alikuwa anakula chakula kama chetu? Walishangaa sana kuona mtoto wa kifalme, lakini aliishi kwa mazingira ya kawaida sana bila hata kujikweza. Mtoto yule kabla ya kuondoka alitoa mkufu wake wa dhahabu na kumpa mama yule. Mama yule akasema, hapana binti mfalme, usinipe. Ila binti yule akasema, naomba uchukue hii kama shukurani kwako kwa kuweza kunifanyia wema. Basi binti mfalme akaondoka na walinzi kuelekea jumba la ufalme. Sister alimpokea Alina kwenye lango la kasri. Bila kusema neno alimkumbatia. Sister, umetembea kama watu wa kawaida, lakini umeishi kama malkia wa kweli. Roho yako haikufanya kelele, lakini matendo yako yamepaza sauti. Alina alitabasamu, lakini hakujigamba. Hakujua alipita, alijua tu alifanya alichopaswa. Sikujua kama ni jaribio, Alina alisema. Nilidhani ni nafasi ya kujifunza kutoka kwa watu halisi. Sister akasema kwa sauti ya utulivu, umejifunza. Lakini pia umetufundisha sisi wote. Niliweka walinzi kila kona, walikuwa wanaangalia kila kitu unachokifanya bila hata ya wewe kujua. Na hata ulivyotoa zawadi ya mkufu wa dhahabu pia nimejua. Princess Alina alipita jaribio kwa heshima na hekima. Sister akaona Princess Alina amefanikiwa jaribio. Sasa wamebaki wawili kwenye majaribio, kati ya Princess Alina pamoja na kaka yake Prince Elian. Wote wana akili sana, weledi na hata roho nzuri ya kufanya maamuzi ya busara. Je, Sister atafanya kitu gani ili kuweza kumpata mfalme sahihi kati ya hao wawili? Ni yupi atafanikiwa kuvuka vigingi na kuwa mfalme wa kusini? Basi usiache kunifollow kuandika part 10. Huu ni mwisho wa season 4. Usiache kusubscribe YouTube yangu na kuandika season 5. Asante, naitwa Montero.